Kwa nini Traore anabadilisha dhana ya mapinduzi ya kijeshi Afrika? Katika historia ya siasa za Afrika, mapinduzi ya kijeshi mara nyingi yamechukuliwa kama njia haramu, hatari na isiyo na uhalali wa kisiasa. Kuingia madarakani kwa kutumia nguvu za kijeshi kumehusishwa na umwagaji damu, uharibifu wa mali, utekaji wa haki za binadamu na kusababisha mateso kwa raia wa kawaida. Lakini kuibuka kwa Kapteni Ibrahim Traore nchini Burkina Faso kunachochea mjadala mpya kuhusu uhalali, umuhimu na hatma ya mapinduzi ya kijeshi, hasa pale yanapotokea kama njia ya kupinga ukandamizaji, ufisadi na utawala wa mabavu unaojificha katika mwamvuli wa demokrasia. Tofauti na wanasiasa waliokita mizizi kwenye mifumo ya demokrasia, lakini wakatumbukia katika matumizi mabaya ya madaraka, baadhi ya wanajeshi kama Traore wameibuka kama viongozi wa mabadiliko wanaojitambulisha kwa uzalendo, uthubutu na kujali maslahi ya wananchi. Mjadala uliopo sasa, je, kiongozi huyu kijana Traore anabadilisha dhana ya mapinduzi kwa ujumla? Historia ya mapinduzi ya kijeshi barani Afrika. Mapinduzi ya kijeshi yamekuwa sehemu ya historia ya Afrika tangu mataifa mengi yalipopata uhuru. Moja ya mapinduzi maarufu na ya kiitikadi ni ile ya mwaka 1983 lililoongozwa na Thomas Sankara nchini Burkina Faso, ambaye alijulikana kwa ajenda zake za kupinga ukoloni mamboleo na kupigania maendeleo ya ndani kwa kutumia rasilimali za kitaifa. Lakini si Burkina Faso pekee. Nchini Ghana, Kanali Ignatius Acheampong aliongoza mapinduzi mwaka 1972. Nigeria imepitia mapinduzi kadhaa tangu miaka ya 1960, yakiwemo yale ya Yakubu Gowon mwaka 1966 na Sani Abacha mwaka 1993. Uganda ilishuhudia mapinduzi yaliyomweka madarakani Idi Amin mwaka 1971. Nchini Ethiopia, Derg ilipindua utawala wa kifalme mwaka 1974. Hadi hivi leo, Sudan, Guinea, Mali, Niger zimetumbukia kwenye mapinduzi yanayoongozwa na jeshi. Hii historia imejenga taswira hasi ya mapinduzi, yakionekana kama kichocheo cha udikteta, vurugu na migogoro ya kisiasa. Hata hivyo, historia hii pia inaonyesha jinsi mapinduzi yalivyotumika kama njia ya kuondoa tawala kandamizi katika mazingira ambako demokrasia ilishindwa kuleta haki na maendeleo. Athari za mapinduzi. Hakuna anayeweza kupuuza madhara ya mapinduzi ya kijeshi. Kwa kawaida huambatana na mapigano, vifo, mateso ya raia, uharibifu wa miundombinu na uchumi kudorora. Viongozi wa mapinduzi mara nyingi hujenga utawala wa kiimla, wakifuta katiba, kuvunja bunge na kudhibiti vyombo vya habari na vyama vya siasa. Kwa mfano, Sudani ilikumbwa na vurugu kubwa baada ya mapinduzi ya kijeshi ya mwaka 2019 yaliyomuondoa Omar al-Bashir, na baadaye mvutano baina ya jeshi na raia uliibua mapigano ya silaha mwaka 2023 yaliyosababisha maelfu ya vifo na mamilioni kukimbia makazi yao. Guinea ilipitia ghasia baada ya mapinduzi ya mwaka 2021, huku Mali ikipitia matatizo makubwa ya kiusalama na kiuchumi tangu mapinduzi ya mwaka 2020. Zaidi ya hayo, mapinduzi huleta hofu ya kutoaminika kwa serikali, hali ambayo huathiri uwekezaji wa nje, misaada ya kimataifa na ushirikiano wa kikanda. Taasisi kama AU na ECOWAS mara nyingi huwekea vikwazo mataifa yanapopinduliwa kijeshi, jambo linaloathiri maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Kwa nini Traore anaonekana kubadilisha dhana ya mapinduzi? IBRAHIM Traore alichukua madaraka mnamo Septemba 2022 akimng'oa Paul Henri Damiba kwa kile alichokitaja kuwa kutoweka kipaumbele kwa maslahi ya taifa na kupuuza vita dhidi ya ugaidi. Tangu wakati huo, ameibuka kama kiongozi anayependwa sana si tu na watu wa Burkina Faso bali pia na Waafrika wengi waliokata tamaa na viongozi wa kidemokrasia wanaotumia uhuru kama kichaka cha kujineemesha. Kwa muda mfupi, Traore ameanzisha sera za kiuchumi za kujitegemea, kuimarisha vita dhidi ya ugaidi kwa msaada wa jamii na kuhamasisha uzalendo miongoni mwa vijana. Moja ya nukuu yake maarufu inayosambaa mitandaoni ni hatuwezi kuwa huru ikiwa tumevaa suti za wakoloni, kutumia lugha zao na hata kuendesha siasa kwa mifumo yao. Katika hotuba yake ya Novemba 2023 alisema Afrika haiwezi kuwa huru mpaka Waafrika waache kuwa waoga mbele ya mataifa ya Magharibi. Anaonekana kama kiongozi anayepinga kwa dhati ukoloni mamboleo. Uamuzi wake wa kuvunja ushirikiano wa kijeshi na Ufaransa, kufunga baadhi ya vituo vya kijeshi vya kigeni na kuanzisha ushirikiano mpya na nchi kama Mali na Niger kupitia muungano wa AES, Alliance des Etats du Sahel, umemwongezea umaarufu. Alipoelekezewa tuhuma na AFRICOM wiki iliyopita za kutumia mamlaka vibaya badala ya lawama, Afrika nzima iliibuka kwa kumpa uungwaji mkono wa kipekee. Maandamano makubwa yalifanyika Ouagadougou pamoja na miji mingine kama Accra, Ghana, Brussels, Ubelgiji, New York, Marekani, Nairobi huko Kenya na Bamako, Mali. Mitandaoni, kiongozi wa AFRICOM General Michael Langley alikumbwa na wimbi la ukosoaji mkubwa, huku hashtag kama #HandsOffTraore na #AfricaForAfricans zilisambaa kwa kasi. Wachambuzi wa siasa kama Dr. Kemi Adeoye, Chuo Kikuu cha Cape Town, wanasema Traore anaonekana kama jibu la kisiasa kwa Lumumba na Sankara. Kizazi kipya kimeona kiongozi anayesema ukweli hadharani na hadhaniwi. Alikuwa akizungumza kupitia kipindi cha BBC Focus on Africa Machi 2024. Hatari iliyo mbele. Pamoja na sifa na matumaini makubwa yanayomzunguka Traore, wachambuzi wanaonya kuwa huenda mafanikio yake yakatumika kama kigezo cha kuhalalisha mapinduzi zaidi barani Afrika. Kuna hofu kwamba jeshi katika mataifa yenye migogoro ya ndani linaweza kutumia mfano wake kuingilia siasa kwa tamaa za madaraka. Tayari viongozi wa kijeshi kama Assimi Goita kutokea Mali na Abdurrahman Tchiani kutokea Niger wamechukua madaraka kupitia mapinduzi na baadaye kuanza kuonyesha nia ya kugombea katika uchaguzi wa kiraia. Wachambuzi kama Profesa Mahamane Sissoko wa Chuo Kikuu cha Dakar wanasema mapinduzi yanapoanza kuonekana ya kuvutia, yanahamasisha wengine kuiga kwa sababu mbaya, si kwa ajili ya watu bali kwa ajili ya maslahi binafsi. Ikiwa mfano wa Traore hautaambatana na ujenzi wa taasisi thabiti, hofu ni kuwa kutakuwa na wimbi la mapinduzi yasiyokuwa na ajenda ya kitaifa, bali tamaa ya madaraka, jambo linaloweza kurejesha Afrika katika duru ya migogoro na machafuko. Katika umri wa miaka 36 tu, Ibrahim Traore anasimama kama rais mdogo kabisa ulimwenguni, akiongoza Burkina Faso kupitia kipindi cha mabadiliko ya kushangaza. Safari ya Traore kwa uraisi haikuwa ya kawaida na ya haraka. Mnamo Septemba 2022, kama nahodha wa jeshi la miaka 34, aliongoza mapinduzi ambayo yalitoa serikali ya kijeshi ya zamani ambayo yenyewe ilikuwa imeingia madarakani kupitia mapinduzi mapema mwaka huo. Kuongezeka kwa nguvu kwa Traore kuliendeshwa na kufadhaika juu ya kutokuwa na uwezo wa serikali kupambana na makundi ya Kiislamu ambayo yamekuwa yakitatanisha usalama wa nchi hiyo. Rais Traore ameanza ajenda kabambe inayolenga kuboresha huduma za afya, kuongeza tija ya kilimo na kukuza ukuaji wa uchumi. Mtindo wake wa uongozi na maamuzi ya sera yamekuwa kwenye njia ambayo waangalizi wengine wanaita mapinduzi ya Kiafrika. Imeandaliwa na Mwalimu Isaya Benson. Mimi ni Mariam Paul.